Wanakwenda kutetea kama Mayele. Sasa wote wameingia uwanjani, wachezaji wa Yanga wote wameingia uwanjani. Bao zuri sana likifungwa na Engineer Hersi, anamkokota KR Amula, anautia mpira katika kamba. Engineer Hersi anapongezwa. Haji Manara viatu vimefunguka na akagusa mpira mmoja. Malcolm Zumbe.
Mpira ni burudani kweli kweli. Mpira akagusa mmoja, viatu vimefunguka kamba. Sasa ukijiuliza amefanya kazi gani, ndio ambapo unakuja kujua ni hali mbaya.
He, Trengo amepiga Engineer, wanapoteza. Manara kajikatia kipande chake. Saidi Maulidi tena nafasi kwa Yanga. Engineer Hersi kwenye deep freezer maridadi sana, anampa Manara, Manara kaiacha. Fredi Mbuna, Manara anaiomba Manara. Kabumbu imemalizika na kinachoendelea ni pongezi tu kwa viongozi pamoja na wachezaji wale wa Bongo Flava mara baada ya kukamilisha jambo hili ambalo walipanga kulifanya. Na bao la Bongo Flava lilifungwa na Yusufu Mlela, si Stanley kama ambavyo nilizungumza awali. Asante sana Kambo. Haji Manara naye anakwenda kushangilia pembeni kule. Haji Manara namfuata Mohamed Hussein Machinga, na wenyewe pia wanataka washangilie kama Mayele. Haya, twende. Wameijaza. Wameijaza 1-1. Bongo Flava 1, Yanga 1. Saidi Maulidi alitengeneza nafasi kwa Mohamed Hussein Machinga na hawa walitofautiana kwenye keria zao.